Bana, mambo vipi mpenzi mtizamaji wa MeX TV Online? Bana, hapa ndo unapata exclusive trending zote, exclusive interviews, udaku, umbea ndani na nje ya nchi. Na bana, hapa ndo huwa tunakupa umbea bila kupindisha isei. Na hii leo story kubwa ambayo nakusongezea ni story ya King Kaka, ya story ambayo inamhusu mwanamuziki King Kaka kutoka nchini Kenya. Bana, King Kaka hangeweza kugonga headlines na ujio wake mpya ambao ni bana track ambayo inaenda kwa jina la Wajinga Nyinyi. Bana, Wajinga Nyinyi ni track ambayo hivi inasumbua sana katika anga za Kenya hivyo, ambao ni katika mtandao wa YouTube na ina trend sana katika platform nyingi sana za media. Bana, kwa sasa hivi King Kaka mwenyewe hajafunguka, hajafunguka mahali popote pale kuelezea kama ni kipi alikuwa anakilenga wapi. Lakini kwa uandishi wake bana amegusia sana mambo mengi katika ule mziki, na kama tunavyojua kwamba mziki wa kufokafoka ambao ni mziki wa hip hop na rap mara nyingi sana huwa una maneno makali na maneno ya uchochezi, mambo mengi tu ambayo ni huwa ni kama diss fulani hivi. Hata ikiwa song ni ya mapenzi tena unakuta kwamba lazima kutakuwa kuna sehemu ya pili ambayo itakuwa inazungumziwa kati ya yale mapenzi. Bana, King Kaka kwa wale ambao hawamtambui sasa, yule ambaye aliimba nyimbo ya Dundaing na pia alimshirikisha song fulani. Kuna song fulani ambayo alimshirikisha Rich Mavoko ambayo inaitwa Lini. Kuna song ashapiga inaitwa Besha Shigana. Kuna song pia ishafanya vizuri inaitwa Cheza Chini. Bana, hizi ni baadhi ya song ambazo ashafanya King Kaka na zimeshamweka mahali fulani hivi. So napomzungumzia King Kaka namzungumzia msanii mkubwa sana katika anga za 254 nchini Kenya. Bana, katika uandishi wake ama katika mashairi yake katika ile nyimbo bana, amegusia wanasiasa, amegusia pia machafuko baada ya kura na kila wakati wa uchaguzi. Amegusia, kuna mwanasiasa anaitwa Anne Waiguru, kuna mwanasiasa anaitwa Mike Sonko ambaye ni gavana pale nchini Kenya na ni gavana ambaye pia anaongoza capital city ya Kenya pale Nairobi. Bana, kuna gavana Waititu, kuna pia pastor amewataja Pastor Ng'ang'a, pia ameingilia katika kitengo cha jeshi la wanamaji nchini Kenya. Na hii ikiwa inahusiana kabisa na ile story ya yule mama na mtoto wake ambao walizama katika kivuko cha feri hivi juzi kati hapo. Ameingilia pia kampuni ya ndege ya KQ. Bana, kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kugusiwa katika hii nyimbo yake ya Wajinga Nyinyi. Bana, tukumbuke pia kwamba katika nyuma hivi nikikuregesha, kuna mwanamuziki kutoka Marekani ambaye anaitwa Tupac Shakur. Najua wengi sana mnamjua. Mambo kama haya, kuingilia vyombo vya dola, kuingilia siasa, bana, ilimpelekea yeye kufungwa pasi na makosa na kulindikiziwa makosa pale katika magereza mbalimbali hivi. Bana, pia Tupac yani ashawahi kujenga chuki kati yake na pia kujenga chuki kati yake na serikali na wanasiasa wengi sana pale nchini Marekani. Kwa hiyo let's wait and see, tuone kama King Kaka kipi kita happen, kwa sababu kwa sasa hivi pia jana alikuwa amesema kwamba atadondosha video yake hiyo kutoka kwenye mtandao wa YouTube, lakini mpaka sasa hivi tukishaingia pale kwenye mtandao tunakumbana nayo. Bwana, let's wait and see kipi kitatokea, kwa sababu sasa hivi bado hajazungumza kwenye media platform yoyote pale, isipokuwa tu anazungumzia tu katika page yake ya Instagram. Mara anaamka anasema anakuwaomba mafans wake wamuombee, wanasema pray for King. Kuna mara pia anatoka, kuna mara pia hapo nyuma kuna post yake alisema aliamka na kuna blog fulani imeandika kwamba King Kaka amejaribu kutekwa yani. Bana, hii ni MeX TV Online, make sure una subscribe hapo chini na una turn on notification ili every trending story zenye zitakuwa zinatokea zinakuwa zinakupata tu hapa.
MeX TV Online.